Mambo kabisa, yani kabisa.
Furahi mwenyewe.
Eh bana, safari tuna timu. Yaani nakwambia tulomtaka amefika. Tunakumbushia kidonda. Kibu Denis mzee wa mkandaji. Tulipoishia ndio tunapoendelea. Kibu mkandaji tumeisha pale pale. Eh.
Weza.
Yule ana timu gani? Ana timu gani? Hebu angalia, atoka chuma aingia chuma. Atoka chuma, kuna watu wao hawajaingia. Kamo na Chama. Kuna nini tena? Wataka nini? Msimbazi hakuna maneno, burudani. Hakuna timu kama Simba. Fata burudani Simba bwana. Eh.
Ndio ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida.
Ehe,
Kwa majina naitwa Sako Simba, nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya Simba yangu. Nimefika hapa, nimepata ushindi, ninamsubiri huyo Yanga, huyo Yanga ndio naomsubiri.
Ushindi wa penalti kaka.
Sionde sawa, hata kama kwa penalti wale ni wazuri kuliko Azam. Singida ni wazuri kuliko Azam. Azam wenyewe wakicheza na Singida, Singida anashinda kwa sababu uquality wa Singida ni mkubwa sana. Nasema kwamba uquality wa Singida ni mkubwa, wamecheza na mkubwa mpaka katoka naye suluhu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, dakika 90 bila bila, mpaka tumeenda kwenye penalti. Sasa akijikanyaga Azam vibaya atafungwa na Singida goli nyingi. Sisi tunawasifu mabeki wetu, walikuwa wana uquality wa kutosha, mabeki ni wazuri, ndio maana hawajaruhusu goli, wameshambuliwa lakini hawajaruhusu goli. Ila sana nasema kwamba Yanga kayakanyaga kwa mpira ule uliochezwa leo, Yanga kayakanyaga.